Mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo ametuma salamu kwa aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema, ambapo amesema hivi karibuni aliongea na Lema na kumwambia atarudi kwa ajili ya shughuli zake za kawaida. Gambo ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wananchi katika soko la Kilombero, ambapo pamoja na mambo mengine ameweza kugawa mitungi 100 ya gesi kwa kina mama na babalishe waliopo katika soko kuu la Kilombero pamoja na soko la machinga la Kilombero jijini Arusha, ikiwa ni jitihada za kutambua mchango wa mamalishe pamoja na babalishe.
200,000 na ngapi? Bado 200,000 na ngapi? Kwa hiyo mimi nikiwagia 257,000, mnaenda kujenga mabanda, mnawahamisha watu wenu, mkurugenzi anatoa geti pale, mnamaliza hiyo shughuli. Mna uhakika? Basi mimi nawagia hiyo hela iliyobaki sasa hivi.
Napenda kumshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Arusha, mtoto wa mama muuza uji, ameweza kutoa shilingi 260,000 ili tuweze kujenga yale mabanda mawili upande wa ofisi ya soko namba 68.
Hiyo imeisha haijaisha? Mwambie jirani yako Arusha kuna mifuko mitatu. Tumeelewana eh? Kuna fedha za halmashauri ya jiji, kuna fedha za mfuko wa jimbo na kuna fedha za Gambo. Maana hii niliyotoa hapa sio ya mfuko wa jimbo wala sio ya halmashauri. Hii nimetoa kwenye zile ambazo napata baada ya nyinyi kunituma wapi? Mwambie jirani yako Gambo sio mchoyo, anakula na watu wa Arusha. Alafu nikimaliza hapo sasa, baadaye nimeandaa majiko ya gesi pale 100 ambayo nitagawa kwa mama ntilie wa soko la Kilombero na soko namba 68. Na mwambie jirani yako Gambo hatoi mkopo, anagawa bure. Unaweza ukarudia hiyo sauti? Mwambie Gambo hatoi nini? Anagawa nini? Mwambie kama unaweza nawe toka Canada njoo hapa, ligi imeanza. Arusha oye! Mwambie jirani yako kwamba zamani ulikuwa tuna mbunge hata akienda saluni hawezi kulipa. Leo tuna mbunge akifika mahali akikuta tuna changamoto, serikali imeshindwa, yeye anamalizia ile iliyobaki. Mwambie jirani yako tulikuwa tuna mbunge akienda kula chakula kama mantilie, akishiba anakwambia komaa kamanda, anaondoka na kuacha na shida zako. Mwambie leo tuna mbunge akikuta mama ntilie una changamoto anakupa jiko la gesi ili usihangaike na mikaa na kuni. Arusha oye! Mwambie jirani yako Gambo anampongeza sana Rais Samia kwa kuruhusu mikutano ya hadhara, kwa sababu mikutano ya hadhara itahakikisha kwamba wanaume peke yake ndio watabaki kwenye jimbo hili. Wale ambao wanasubiri kubebwa kwa mbeleko, mbeleko imesha katika sasa. Sasa watu wataangalia hoja, wataangalia na kazi, na mimi niko tayari kupimwa kwa vigezo hivyo. Arusha oye! Maana juzi alinipigia simu rafiki yangu Godbless Lema. Nyinyi kwani hamjui kama mjomba wangu yule? Nani ambaye hajui hapa? Alinipigia simu juzi akaniambia, bwana mama karibu kweli kweli. Nikamwambia kwa nini?
Sasa mbona Arusha imeshaharibika, mimi nikija atanielewa nani? Nikamwambia njoo upige kula, rudi Canada kule kachukue fedha uje ulipe madeni unayodaiwa huko. Na amenikubalia kwamba sasa hivi anaendelea kuwaweka weka vizuri wale wazungu ili waendelee kumsaidia ada za watoto na nini, lakini wakiwa ada wakishakaa vizuri atakuja hapa kunipigia kula, alafu atarudi zake huko alikotoka. Arusha oye!